Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunasogea mbele kidogo kuangalia jinsi ya kubomoa madhabahu za giza. Jinsi ya kubomoa madhabahu za giza. Na tunaangalia neno kutoka Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo hapa kuna mtu anapewa wajibu, na wajibu wake umegawanyika katika sehemu mbili. Ili uweze kusimika ufalme, lazima uhakikishe unauondoa ufalme uliopo. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kubomoa. Sasa, mambo muhimu ambayo yametajwa katika mstari hii ni haya yafuatayo. Kwanza, kuguswa kinywa na Mungu. Maana yake ni kupewa neema maalum na Mungu kufanya kile ambacho Mungu amekutuma kufanya. Ndio maana ya kuguswa kinywa na Mungu. Ni kupewa neema maalum na Mungu ya kufanya kile ambacho Mungu amekutuma kufanya. Na kuwekewa neno mdomoni, maana yake ni kutenda yale tu ulioambiwa na Mungu, sababu neno la Mungu linajitosheleza lenyewe. Neno la Mungu linajitosheleza lenyewe. Yaani usiweke mbwembwe. Kile ulichoambiwa ndicho unachopaswa kusema, na neno hilo litajitetea. Ni kama vile wanasema ukweli ni kama simba, uachilie utajitetea wenyewe. Lakini sio simba timu. Nazungumzia simba mnyama. Kwamba ukweli ni kama simba, uachilie utajitetea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 23:29 anasema hivi, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Unaona ni jinsi gani ambavyo neno la Mungu linajitosheleza lenyewe kufanya mambo makubwa na magumu ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya. Na kinywa ni silaha Mungu aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu gusa kinywa chako hivi. Wewe gusa hicho kinywa chako ili asiendelee kuzungumza, kwa sababu ni silaha. Neno la Mungu linasema hivi, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema mlio mfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Hiyo ni Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. Ukienda Isaya 49:2 inasema hivi, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hilo ufahamu ya kwamba kinywa chako ni silaha. Ni silaha. Ndio maana katika eneo letu kuna watu wanaambiwa wana mdomo mchafu. Sio ule kumwaga matusi. Yaani anasema akiongea neno alirudi. Lazima liwe hivyo hivyo alivyozungumza. Maana yake amejua jinsi ya kutumia silaha yake aliyopewa na Mungu. Sasa baada ya kuguswa kinywa na kuwekewa maneno, anaambiwa kwanza nimekuweka. Maana yake ni kupewa wajibu wa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuweka himo. Maana yake nimekupa wajibu wa kusimamia himo.
Nimekupa wajibu wa kusimamia himo. Wewe mama ambaye umeolewa, umewekwa kwenye familia ile kwa lengo la kusimamia kusudi fulani, kwa lengo la kutimiza wajibu fulani. Hujaenda tu pale bahati mbaya. Mungu amekupeleka kwa sababu anataka ufanye kitu fulani. Hujawahi kuona mtu anasema mimi siwezi kuhama himo kabisa, hata kama kuna usharika utaanzishwa pembeni ya nyumba yake, atakuja himo, ataacha huo usharika hapo. Na lile kusudi alilopewa likikamilika, utashangaa kule ni mbali, siendi tena, ngoja niabudu hapa karibu. Maana yake aliwekwa kwa kusudi maalum, amelimaliza, anaweza kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na umewekwa juu ya mataifa na falme, juu ya mataifa na falme, kushughulika na madhabahu zisizo za Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewekwa ni kwenye ukoo, ni kwenye familia, ni kwenye kanisa, ni kwenye nini, ama umewekwa juu ya falme na juu ya mataifa, kushughulika na madhabahu zote zisizo za Mungu. Na vita hiyo ni vita ya rohoni, kama tunavyosoma Waefeso 6:12. Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatutegemei wala kutazamia kukuona kwa vile umesikia eti kwenye familia yenu kuna madhabahu ambayo si ya Mungu, unaenda kupambana nayo katika ulimwengu wa mwili. Unaingia rohoni, unazungumza na Mungu. Na Mungu, hiki kitu umenileta hapa ili nikishughulikie. Kama hajakwambia kusema, usiseme, kaa kimya, shughulika rohoni, pambana rohoni, matokeo yataonekana. Leo iko hapa mfano wa familia moja ambaye mama mmoja aliolewa kule, akakuta wanafanya mitambiko kila mwaka tarehe fulani lazima wakutane, lazima wafanye. Alipoangalia na wanafurahia kufanya hivyo, sema ni urithi tuliopewa. Yule mama akaingia magotini, akaanza kuomba. Alipoomba, siku moja mume wake amerudi amelewa, akaambia, unajua jina langu sio hili ninaloitwa. Akatega sikio, ehe, ya mimi babu yangu alikuwa amenitabiria niwe kuhani wa hii familia. Ehe, akaisikiliza, akamuelezea na amelewa. Alipomaliza wameenda kulala, si amelewa, si ameanza, si anakoroma, akapiga mkono, akaomba, huyu ndio kuhani, huyu ndio anaweza kuiharibu ile madhabahu. Akazungumza, akaomba, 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 akaomba. Ilipofika mwisho wa mwaka wanaenda kufanya mitambiko, yeye akasema sina nafasi. Na yeye ndiyo anayetegemewa, ndo mwenye hela kuliko wengine, na ndiye anayesimamia miradi yao yote. Kwa hiyo anatakiwa alete taarifa. Anasema sina nafasi. Kwa hiyo mbuzi hachinjwi kwa sababu hayupo. Akasema maadam siku hizi kuna mitandao ya kijamii, hela iliyopatikana ni milioni kadhaa, kwa hiyo tuko watoto 6, kwa hiyo kila mtoto mmoja ni shilingi fulani, kwa hiyo namtumia kwenye M-Pesa, biashara imeisha. Akatuma. Mama anajua nini kinachoendelea. Akaenda akamshukuru Mungu. Mungu nakushukuru, umejibu maombi yangu. Hivyo akaenda mwaka uliofuata wakakutana na mume wake. Akasema unajua hivi vitu vya kukutana kutana ni kupoteza muda. Akatoa hoja, ikasapotiwa, ikasapotiwa, ikasapotiwa. Haya mambo si muhimu. Kwanza tukikutana kwenye kikao tupeane hela zetu, kila mtu aondoke zake. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ule wa tatu, unajua ule mwaka wa pili unaweza kufikiri kama vile mbona imerudi au nimepunguza kuomba. Kumbe ndo ameenda kumalizia kufuta ile madhabahu. Wakafuta.
Yule mama alikuwa mwembamba. Watu akasema hata nenepaga huyu. Huyu alikuwa mwembamba, huyu anenepagi huyu. Baada ya hapo mama afya hiyo. Walikuwa nafikiria hana umbo namba 8, likajitokeza hilo likaonekana chap. Nini? Anafurahi amezungumza na Mungu. Na kusudi alilotumwa kwenye ile familia ni kuvunja ile madhabahu. Na ameivunja, amemaliza. Mungu anamwambia relax, kwani asimpe afya? Kwa nini asimpe? Lazima ampe. Akampa afya mama watu yani. Natamani siku moja angekuja atoe ushuhuda hapa. Na aliishi, ngoja niwaambie, na walikutana wapi? Na mume wake. Yeye alikuwa ni barmaid na mume wake alikuwa mlevi. Kwa hiyo walikutana baa. Wakaanza mazungumzo, ndoa ikaanzia hapo. Kaleta nyumbani. Alipofika tu nyumbani mama akaokoka. Alipofika tu kule mama akaokoka. Kumbe Mungu alimwandaa mtu wake akampeleka baa kuwa barmaid ili akutane na mwenzake aende akashughulike na madhabahu. Alipoingia kule hali yake ikabadilika. Mume akaanza, wewe tulikuwa pamoja, tumetoka pamoja, tunakunywa pamoja, sasa hivi unaweza kuniambia nishindwe, wewe sijui nini, maneno mengi. Lakini amevushwa kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na umewekwa juu ya falme na juu ya mataifa ili kubomoa madhabahu zisizo za kimungu. Na unaambiwa mambo haya. Kwanza, kung'oa. Kung'oa. Na kung'oa maana yake ni kutumia nguvu kuondoa kitu na mizizi yake yote kutoka katika sehemu kilichopandwa. Kutumia nguvu kuondoa kitu na mizizi yake. Kupambana na madhabahu sio kitu chepesi. Nguvu inahitajika kwa ajili ya kung'oa, uondoe na mizizi yake. Usipotumia nguvu, maana yake utaipooza tu. Kuna saa itafika italipuka. Kwanza ni kung'oa, yaani kutumia nguvu kuondoa kitu na mizizi yake yote kutoka sehemu kilichopandwa. Usiende kwa wepesi wepesi tu. Kwanza kinywa kimeguswa, alafu pili umejazwa neno, alafu sasa unaenda kung'oa. Alafu jambo la pili ni kubomoa. Kubomoa maana yake ni kuangusha chini, kuvunja, kutupa chini, kuharibu. Kumbukumbu la Torati 7:5 inasema hivi, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maasheri yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Samson alipopelekwa baada ya kutobolewa macho, akasema nionyesheni mahali nguzo za hili jengo zilipo, nataka nijiguse na nijishike nazo. Alipoenda akazipata, akajua ndo hizi hapa ziko sawa sawa. Akaambia sasa Mungu niwezeshe nijilipizie kisasi, kwa sababu wamenitoboa macho, wamenichezea, wamenifanyia kila jambo baya walilofanya. Sasa niwezeshe nijilipizie kisasi. Alipodondosha zile nguzo, tunaambiwa aliua watu wengi kuliko kipindi chote cha uhai wake. Lakini gharama yake na yeye alikufa. Gharama yake na yeye alifanya nini? Kwa hiyo kubomoa, kuvunja madhabahu hapa ni kushughulika na mambo au majengo yanayoonekana kwa macho, kwa kwenda kwenye maeneo hayo kwa siri na kutamka maneno, maumbo au majengo hayo. Unapoambiwa kuvunja madhabahu ni kushughulika na maumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kubomoa nguzo hizi ni alama zilizowekwa mahali palipojengwa madhabahu kwa kutumia mbinu ile ile ya kutamka maneno ya kuharibu alama hizo. Kuna alama zimewekwa. Unaenda unapiga story, umeweka mkono, unasema ndio. Baadaye mbona kama haupo? Kumbe upo kwenye kile ambacho wao hawapo. Kwa hiyo unazungumza, unaisemesha, unavunja vunja zile alama ulizoziweka, unaziharibu. Hiyo ndio namna ya kushughulika Na madhabahu. Kukata maashera ni kuangamiza sanamu zote zinazowakilisha miungu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Unapoambiwa kukata maashera ni kuangamiza sanamu zote zinazowakilisha miungu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa kama alama, kama nilivyozungumza. Kuna vitu vingi. Kuna sanamu mbalimbali. Yaani waambie kitu. Za mtangulizi wake na hajawahi kuzivaa. Ameziweka ndani. Kachunguzeni. Yaani wakati mtu amekufa, si nguo zinagawanywa. Atavaa zote, lakini kuna moja hataivaa. Kabati tu. Niwe. Maana yake ile ni sanamu ya kuconnect kizazi kimoja kwenda kingine. Alafu anavyoiacha huko na watoto wake wanakuja naipenda, hey, nguo ni nzuri, hey, tena hii fashion ya zamani inakuwa ni ya kisasa, anavaa. Hey, mbona ilivyotoa? Mzazi akipata amani hakusemeshi. Endelea, endelea. Hiyo nguo sio leta hapa, leta. Anachukua, anaona kwamba wewe kuvaa hiyo nguo kama yeye asivyo sahihi. Na ndio maana huwezi kukuta mchanga mtoto ardhi aliyepewa ardhi na baba yake. Kama kuna mtu aliyepewa ardhi na baba yake aniambie hapo. Hakuna. Haijawahi kutokea. Siku zote kuna ile utaratibu wa kupeana vihamba. Baba anapokupa kihamba akwambii nimekupa shamba la kwako. Nimekupa mahali pa kuwalaza wajukuu zangu, si wewe. Na wewe ukiwa mtu mzima ukitaka kumpa yule mtoto unaambia nimekupa mahali pa kulaza wajukuu zangu, si wewe. Ndio maana mtu akiuza ardhi ya nyumbani pasipo makubaliano ya familia anashughulikiwa, sababu si ardhi yake. Na ndio maana unaambia kama unataka kuuza ardhi kwa vile umekwama sana ardhi ya familia, basi muuzie ndugu yako, ambapo huyo ndugu siku ukihitaji akurudishie. Sababu amepewa jukumu la kutunza mali ile ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo wazazi wameanza kuwapa watoto mashamba ndio siku ambayo tulianza kuvurugikiwa. Waliuza yale mashamba, wazee wakafa kwa pressure. Lakini wale ambao shamba nimetoa kwa ajili ya mjukuu wangu, utalitunza. Na wewe ukikabidhi, umwambie ili ulipewa na babu yako, nimekukabidhi kwa ajili ya wajukuu. Shamba litagawanywa vipisi vipisi mpaka baadaye kitabaki kidogo kabisa. Yule anasema jamani, sasa nimewapa mahali pa kujenga nyumba. Kwa hiyo mtaenda kununua mashamba huko, mtaenda kununua viwanja huko na huko na huko. Lakini na ninyi mkitaka kukabidhi, watoto wenu mashamba.